Kamati ilifanyia kazi hadidu za rejea 12 zilizohusu maeneo mbalimbali ya mwenendo wa ugonjwa pamoja na afua za udhibiti wa COVID-19 ikiwemo chanjo hapa nchini, kikanda na kimataifa. Ndugu wanahabari, tangu kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini mwezi Machi 2020, Tanzania imekumbwa na mawimbi mawili makubwa, na hivi sasa kutokana na mwenendo wa ugonjwa huo katika mataifa mengine duniani kuna tishio la kutokea kwa wimbi la tatu hapa nchini. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa mwamko wa kudhibiti wimbi la kwanza ulikuwa mkubwa ukilinganishwa na wimbi la pili. Hivyo kamati imeshauri kuimarisha kasi kudhibiti tishio la wimbi la tatu. Ndugu wanahabari, baada ya uchambuzi wa kina, kamati imependekeza yafuatayo. Serikali ihuishe mipango ya dharura, yaani contingency and response plans, katika ngazi zote kwa ajili ya kukabiliana na majanga likiwemo janga la ugonjwa wa COVID-19. Pili, serikali itoe taarifa juu ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 na ichukue hatua madhubuti kuimarisha hatua zote za afua za kinga, yaani interventions, katika ngazi zote ili kuepusha wimbi la tatu la ugonjwa huo. Tatu, wataalamu wa afya watimize wajibu wao kitaalamu kwa kuzingatia weledi, miko na maadili katika kuelimisha, kukinga na kutibu ugonjwa wa COVID-19 nchini. Nne, Tanzania ishiriki ipasavyo katika maamuzi na itekeleze maazimio ya kikanda na kimataifa iliyoridhia katika jumuiya za Afrika Mashariki, SADC, Umoja wa Nchi za Afrika na